100 shekhe. Basi akamchukua. Alipomchukua mwanamke yule akamwambia, bwana unalialia tu, mara ungekaa una huzuni huzuni, mara una hivi, mara acha bwana, mimi nalia kwa sababu namkumbuka baba. Inni adhkur abi, mimi namkumbuka baba, nakumbuka pia wa mulkahu, ufalme wake, wa ma asabahu, nakumbuka kilichompata, sababu umempiga baba, umemchukua baba, hilo linahuzunishia sana. Basi Nabii Suleiman alayhi salamu akamwambia, faqad abdalaka Allahu mulkan au malikan khairan min mulki au min maliki. Mwenyezi Mungu amekubadilishia ufalme bora kuliko ufalme wake au mfalme bora kuliko yeye. Sema sasa nitafanyaje sasa ili niwe namuona baba? Nataka niwe na nimuone baba. Akasema basi hakuna shida, ngoja nitaona cha kufanya. Mwanamke akamwambia, falau amarta shayatin, ungewaamuru mashaitani ili watengeneze sura, fasawaru surata, waweze kutengeneza sura ya baba fi dari hapa hapa nyumbani, yani kwa kama lipicha hivi kama jisanamu fulani hivi lipicha hivyo. Unaona habari ya wanawake, habari zao. Hilo limeisha. Sasa akaita mashaitani akamwambia, hebu jamani, mama yenu kidogo hali ilivyo si shwari, kwa hiyo hebu mtengenezeni picha hapa na kama jisanamu fulani tengenezeni hapa picha ili yeye anaona. Huyu mama yenu anaona. Asema mwenye kitabu hiki Al-Kamil fi Tarikh. Basi kweli akawa weka vizuri. Basi yule mwanamke anamwona yule, anafurahi, anafanya nini. Jambo hili ni moja katika mitihani tu, Mungu anatoa mitihani. Mwenyezi Mungu akaona sasa, sababu lile sanamu au lile lipicha lilikaa kama siku 40 pale. Mwenyezi Mungu akaona sasa hapa cha kufanya, akampa mtihani Nabiullah Suleiman alayhi salam. Na hapa ndipo ambapo tujitahadhari sana. Jana tumetaja dia. Tujitahadhari sana. Wanawake leo nitakutajieni wako 11 kwanza. Wanawake. Huyu Nabii Suleiman alayhi salam alimpata moja katika hao. Na unaweza sasa mimi siwezi kupata hao. Basi unaweza ukajikuta hao wapo. Tumeelewana vizuri? Moja katika wanawake ni Alajuju. Kuna mwanamke anaitwa Lajuju. Lajuju. Wewe makini sana. Lajuju ni mwanamke mwenye ubishi mwingi. Mwanamke mbishi. Unaweza ukaoa mwanamke ni mbishi kupita maelezo. Unaweza ukamwambia hata lete hiyo bakuli, akaanza kuleta sababu. Mwanamke mbishi anaitwa nani? Alajuju. Sasa ukibahatika kupata huyo, basi sema alhamdulillah, kwa sababu Muislamu kila jambo ni alhamdulillah. Haujawahi kubahatika kuona mwanamke mbishi duniani? Mbishi kupita maelezo. Tumeelewana hivyo? Mwanamke wa pili Asalitwa. Kuna mwanamke anaitwa Asalitwa. Asalitwa ni mwanamke mwenye ulimi mkali. Mwanamke mwenye ulimi mkali. Ukisema tu neno saa zingine ni mkali hata kwa mume wake. Nini? Anaweza akaongea masaa yote, anachokizungumza hakieleweki, lakini pa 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 pa. Ndio mmewahi kuona jamii hiyo? Bwana hamtaki kusema wazee, unaona wazee Oh. Hii ni unabahatisha tu. Unapooa ni kama unachagua mayai kwenye tray, hujui hili visa, wewe oa, hujui hii nini, japo ishara zake tutakuja zieleza nadhani kesho. Salitwa. Watatu almutabarrija, na hawa wanasema ndio wengi kuliko wanawake wote. Mutabarrija. Mutabarrija ni mwanamke anayependa kuonyesha uzuri wake kwa wanaume wengine, sio kwako. Anapenda kuonyesha uzuri wake kwa wanaume wengine. Anaweza pale nyumbani ni mchafu kabisa, Chafu kabisa. Hata mswaki inawezekana toka amepiga jana. Anaweza akawa unaona na msizi hapa, kuna harage alikula limebaki hapa, kuna nini. Lakini akitaka kutoka mbele za wanaume wengine ndio unamuona. Na unaweza ukakutana naye barabarani ukasema hivi mke wangu kweli huyu? Yaani kumbe nimeoa mwanamke mzuri kiasi hiki. Lakini pale nyumbani utafikiri mwokota makopo au mfagia dampo. Huyu ndo almutabarrija. Hovyo hovyo kabisa. Hatujawahi kuona hao. Na siku hizi kuna mahijabu yametafutwa, wanawake siku hizi wana mahijabu au wana haya magauni yao. Ni gauni si pana, ni gauni kama limebana fulani, na si ajabu linachora mpaka nguo ya ndani aliyofanya nini, aliyovaa. Hayako haya magauni Yako hayo. Na anakuambia kwamba mimi nataka hiyo. Mwanamke mutabarrija yuko hivyo, nataka hiyo. Basi wewe unamwona, bwana mke wangu kavaa ushungi kichwani, bwana kichwani hali yuko vizuri. Sasa muangalie akitaka kutoka hali yake iko vipi. Na hapana kusema tu wewe nenda inshallah nimekuruhusu nenda. Hakikisha ni aina ya mwanamke gani ulionayo. Naweza akatoka mwanamke ni mke wa mtu, nguo ya ndani inaonekana, mkato wake unaonekana, kila kitu kinaonekana. Mke wa mtu, na Mungu kampa umbile ambalo amemjaalia katika ulimwengu huu. Namna hiyo. Mutabarrija huyo. Usicheke na wanaume atakuja kutaja aina zao, au sivyo? Aina nyingine, kuna mwanamke aitwa Al-Kasla. Huyu ni mwanamke mvivu asiyejali majukumu ya nyumba yake. Unaweza ukakuta hata bakuli za mboga kitandani. Mwanamke mvivu, kumekucha wala hana habari. Kitanda hana habari nacho. Shuka atafua baada ya siku 12. Pale sebleni hana mpango nako. Saa zingine hata wageni kama wanataka kufika pale mpaka unajishauri, vipi? Itakuwaje? Mwanamke huyu anaitwa nani? Al-Kasla. Ukimwambia oga anasema nilioga jana asubuhi. Jana asubuhi hii saa 12 au usiku, anasema nilioga jana asubuhi. Basi kaoge tena, asa inatosha. Hana habari ya kutafuta mafuta yake uzuri, hana habari ya kutengeneza. Huyo ndo anaitwa nani? Anaitwa nani? Al-Kasla. Ukimpata unasema alhamdulillah, sio eh? Tumeelewana? Alhanana ni mwanamke anayekumbuka sana mume wa zamani au mapenzi ya zamani. Unaweza ukaoa mke wa mtu aliyeachika huko, au unaweza ukaoa mke wa mtu aliyefariki. Basi yeye huyu ni alhanana, anakumbuka zaidi mume wa zamani au mapenzi ya mpenzi wake aliyemwasi Mungu kabla ya wewe. Kwa hiyo unaweza ukakuta saa zingine kamekaa kamenuna tu, kameiva. We vipi? Hakasemi. Jua jamaa kanakumbuka wapi? Huko. Kusema niache hakawezi, kusema nini hakawezi, lakini ukitoka ukirudi unakuta kamenuna, kalichonunia hujui ni kitu gani. Utaona saa zingine machozi namtoka, hujui ana shida gani. Tunawaeleza kwa sababu nyinyi mnataka kuoa sasa, muwe mnafahamu hivi, hapana kukurupuka hivi. Kaeni na watu wazima au mnaulize. Unaona katoto tu kameviringiana hivi, kako hivi, basi unasema haka haka. Unachukua. Kumbe umechukua hanana, alikuwa mtu na mtu wake. Huyu ni mtu wa mtu.
Mtu wa, sio mke wa mtu. Kuna mke wa mtu na mtu wa mtu wa mtu. Sasa ukichukua mtu wa mtu mpaka na wewe uje uwe mtu, uwe mtu. Ni shida nyingine hiyo shekhe. Alhanana. Na wengi ukweli wengine hao, kuna baadhi ya wanawake wanafosiwa wakati ukienda kuoa, wanafosiwa. Na ndio maana tunasema kabla ya kuoa unafanya istikhara. Je, huyu mke ananifaa au huyu mume ananifaa? Fanya istikhara, Mungu atakuonyesha. Unaweza kwenda kuoa mama mtu, dada watu au dada mtu, anajua huyu ana mtu wake na ana mchumba wake, lakini we ukienda pale huambiwi. Lakini baada yake labda kwa sababu inaonekana una mwelekeo mzuri kuliko huyo wa huyo, basi anakuambia wewe nenda na huyu. Sasa mnakwenda uchumba, unakwenda mnafunga ndoa. Mkishafunga ndoa, yule jamaa yule akisikia anaongeza kasi. Na huyu mke wako huyu ambaye sasa ni mke halali, fikira zake ziko wapi? Ziko wapi? Sasa hapo ndo vurugu zinapoanza. Sasa huyu tunamuita Alhanan. Sasa ukioa Hanana, pole yako baba. Al-Anana. Al-Anana ni mwanamke anayelalamika lalamika sana. Akikaa kidogo mgongo wangu, akikaa kidogo mguu wangu, akikaa kidogo leo nina mafua, leo nikikaa kidogo lalamika lalamika. Yaani utafikiri ni mtoto, lakini utafikiri ni mzee wa miaka 90. Akikaa hata akikaa tu ok, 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 ok. Hawapo jamani. Akila dagaa siku mbili basi utamuona alivyofura. Acha ale dagaa siku mbili. Huyu ni anana. Tuna hanana na tuna hanana. Hanana na anana. Huyu ni nani? Anana. Wacha ale dagaa siku mbili. Saidina Ali anasema la ta'amani sadiqa hatta tujariba, usimwamini rafiki mpaka umjaribu. Saa zingine unamtesti, sina hela, kuna dagaa kidogo hapa na kisamvu, utafanya nini na nini? Basi wacha siku mbili au siku tatu utaona kafura. Simu kama ni mtu wa hovyo, simu zitaanza sasa. Mama, huku kwetu shida tu, tabu tu, jana kisamvu, leo tena hapa naona dagaa wapo, sijui hata usiku sijui itakuwaje. Sasa usiku unakwenda unapeleka matembere, au sivyo? Oh mama, tena usiku matembere. Na huyu ndio mwanamke ambaye Nabii Ibrahimu alayhi salamu alipokwenda kwa mwanaye Ismaili alayhi salam, alipofika pale, ukisoma katika Riyadhu Salihina, alipofika alimtizama mwanamke huyu akauliza, vipi maisha yenu hapo? Nabii Ibrahimu anauliza mkwe wake, vipi maisha yenu? Akasema, baba, hapa shida tu, shida tabu hapa kama unavyoona hivi. Huyu mume wako yuko wapi? Akasema, mume wangu mimi amekwenda kuwinda huko. Ukisoma Riyadhu Salihin, kaenda kuwinda. Ambia basi akija mwambie abadilishe kizingiti cha nyumba yake. Unaona? Mwanamke analalamika huyo, abadilishe kizingiti cha nyumba yake. Alipokuja Nabii Ismaili alayhi salam, basi akasema bwana, yule mama akasema, mke wake akasema, kuna mzee alikuja hapa, yuko hivi yuko hivi yuko hivi, alikuja kusalimia, asema asema mzee huyu, akajua ni babangu huyu. Walikuwa ni wanyenyekevu kwa sababu mitume wale. Babangu, ehe. Amesemaje baada ya hapo? Amesema nikija nikwambie ubadilishe kizingiti cha nyumba yako. Ubadilishe kizingiti cha nyumba. So mzee amekuja hapa, inaonekana amekuona hufai, kwa hiyo Kizingiti ni wewe, natakiwa nikubadilishe. Nenda kwenu kuanzia sasa, nafuata amri ya baba. Nenda kwenu, kaanzishe maisha mengine, mimi niache kama basi nivyo. Akaondoka. Ambia kwenda kwenda. Akaoa mwanamke mwingine. Alipooa mwanamke mwingine, mzee akaja tena. Alipokuja Nabii Ibrahimu alayhi salam akamkuta binti, akamuuliza, vipi binti yangu vipi hapa? Akasema, baba, mambo mazuri, tunaishi vizuri, hakuna neno. Mwenzako yuko wapi? Akasema amekwenda kuwinda na nini na nini. Hakuna za baba, haya mengine ni ya kwetu baba, baba tuko vizuri. Akasema basi, akija mwambie aimarishe kizingiti chake, kizingiti cha mlango wake. Alipokuja ambia baba alikuja, kuna mzee alikuja yuko hivi. Akasema huyo ni baba. Kasemaje? Sema uimarishe kizingiti cha nyumba yako, cha mlango wako. Akasema basi baba amesema tuendelee kuishi, wewe ni mke unayefaa. Umeona hivyo? Sasa unakuta mke anatoa taarifa za nyumbani kwako, anapeleka mtaa wa pili, anakwenda kwa rafiki zake mtaa wa pili, anakwenda kueleza jana tumekula matembere yasiyo na mafuta, na taarifa unaenda kufanya nini? Kuzikuta huko. Mrekebishe bwana. Asiporekebika basi angalia utaratibu inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwanamke mwingine ni alhaddaqa. Tunamalizia. Andika hiyo itakusaidia. Alhaddaqa. Alhaddaqa ni mwanamke anayetamani sana vitu anavyoviona. Ni mwanamke anayetamani vitu anavyoviona. Akipita mwenye beseni, nalipenda hili nzuri. Akipita mwenye mtandio, mtandio kama huu nimeupenda. Akipita mwenye madira, dira hili nalipenda. Akipita mwenye viatu, viatu hivi navitaka. Akipita mwenye sufuria, asema sufuria hizi. Sio kama hawapo wanawake hao? Wazee twendeni pamoja, wapo. Huyu anaitwa hadaka. Akiona hiki ataka hiki. Akiona hiki. Sasa baba jalia umemuoa hadaka, alafu uchumi wako wa kuungaunga. Umemuoa hadaka, alafu uchumi ni wa kufanya nini? Ni wa kuungaunga. Shekhe, hali yake si nzuri. Mashtaka ni kila siku. Albaraka. Albaraka ni mwanamke anayejishughulisha sana na mapambo kuliko majukumu. Mwanamke anajishughulisha na mapambo kuliko majukumu. Utamkuta kaoga, kavaa, kajipamba, lakini sebule chafu, nyumba chafu, vyombo vichafu, lakini yeye amekaa kwenye kochi, na kama sasa hivi kuna TV na remote tu namna hii, lakini kakaa pale kama ua tu, kaa kama ua tu namna hii. Vipi jamani, salama kheri? Yeye mwenyewe yuko safi, kajipuliza vizuri kwa ajili ya mume wake, yuko safi, lakini eneo linalomzunguka, uwanja ni mchafu, sebule aliyopo ni chafu, vyombo ni vichafu, kupika ukimpa mchele akapike ubwabwa bokoboko. Si tumeelewana vizuri hivyo? Ukimwambia kupika hajui, kufanya hivi hajui, hiki usafi hamna, lakini yeye mwili wake yuko safi. Sasa mwanamke wa aina hiyo wanasema kumwacha uwe na roho ngumu. Kama ukitizama amewiva, amejiweka sawa, lakini basi shabasi wewe unafanya fanya usafi. Sasa nitafanya, tamwacha. Ashadaka ni mwanamke mwenye maneno mengi sana. Yeye si mgomvi, lakini mkianza kuzungumza usiku, mwanamke mwenye maneno mengi ndo ashadaka, na maneno mengi huyo. Mkianza kuzungumza usiku, kwa mfano ndo mmepanda kitandani mnaanza kuzungumza, anaanzisha story. Usingizi unakupitia yeye bado tu. Na akihisi unalala usingizi anakukanyaga kwa mguu, we sikia basi. Sikia ninachokueleza. Bwana ngoja kwanza basi nipumzike.
Kwa hiyo wewe usikie haya ninayoyaongea. Anamaliza story hii, anaingia story hii, akimaliza hii anaingia hii, akimaliza hii. Mkikaa na anataka kila wakati umsikilize. Ukijifanya kama unasinzia, ina maana unanidharau. Lakini ni msafi, anajua kupika, yuko vizuri, hana neno, anajipamba vizuri, lakini amemeza kaseti. Yaani huyo ni hatari. Yaani tumeelewana? Naam? Ndiyo. Mwisho ni mwanamke nashiza, ambapo huyu sheria imemzungumza sana. Nashiza au mwenye nushuz ni mwanamke mwenye kumwasi mume wake. Yaani yeye anatafuta utaratibu wa kukuasi. Ukitafuta pesa, fikira zake ni namna gani atazipata pesa zako. Kwa sababu kawaida mwanamke zile pesa zile unazotafuta ni za wote, sio? Zile ni pesa za familia. Wewe na yule mke wako, wale watoto mnaozaa, zile pesa ni za familia. Lakini mwanamke huyu mwenye nushuzi au nashiza, yeye yuko tayari kwamba yale unayoyachuma wewe yake, na anapigia mahesabu ya kupata ikile. Lakini pia nashiza yuko tayari akiona hata mwanamume mwingine kule akavutiwa naye, wewe utaendelea kuwa naye, na wakati huo tayari ana mahusiano mengine nje. Ndio nashiza huyo. Na huyu wanasema ni katika wanawake hatari kuliko wanawake wote tuliowasoma, kwa sababu nashiza hakutizami wewe kama wewe. Nashiza hakutizami wewe kama wewe. Nashiza anatizama ulicho nacho. Nashiza anatizama atanufaika vipi na wewe. Kama ni pesa atanufaika nazo vipi. Na hawa ndio wale wanawake ambao unaweza kutoka kazini, ukitoka kazini ukija, yuko tayari kuingiza mikono mfukoni na akusearch. Vipi umefanya kazi? Ndio. Hela? Hela vipi? Tayari amekuvamia, anaanza kuingiza wapi? Mfukoni. Wanawake wa aina hiyo hawako tayari kutengeneza mapenzi na ndugu. Mwanamke wa aina hiyo hayuko tayari kukulelea babako, hayuko tayari kukulelea mama yako, hayuko tayari kutoa sadaka, hayuko tayari kufanya, yani yeye kufurahi kwake ni kuona kitu kinaingia kwake. Si kama unanielewa? Ili akufurahie, aone kuna manufaa anayapata kupitia wewe. Jamani, tuko pamoja? Huyo ndo tunamuita nani? Nashiza au mwenye nushuz. Qur'ani na hadithi na vitu gani vimefafanua kuhusu mwanamke wa aina hiyo. Nabii Sulaimana alayhi salatu wassalam anampata mmoja katika wanawake ambaye yeye mwenye kulilia, mwenye kulalamika lalamika. Anaitwaje yule mwenye kulalamika lalamika huyo? Oh, nimesahau tena. Anaitwaje yule mwanamke anayelalamika lalamika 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 analia nini? Anana naye. Na huyu mwanamke akiitwa Jarada, sio Jarada panzi, Jarada alikuwa mwanamke huyu alikuwa akiitwa Jarada. Basi alimpata huyo mwanamke. Mwenyezi Mungu akampa mtihani, moja katika mtihani akaleta shaitani. Lile shaitani likawa tu lina sintofahamu na Nabii Suleiman. Shaitani lile. Basi lile shaitani, Nabii Suleiman alikuwa akiingia chooni, alikuwa haendi na pete yake. Na ufalme wake, Mwenyezi Mungu amempa ufalme, lakini pia kwenye pete yake kulikuwa na maajabu. Basi akiingia chooni alikuwa haingii na pete yake, anampa moja katika watumishi wa kike, anampa. Basi siku moja ameingia chooni, likaja sheitani likajifananiza na Nabii Suleiman, likatokea kama linafanya kama linatokea chooni, likasema lete pete, likapewa, likavaa ile pete. Lilipovaa ile pete likapata pawa. Lilipopata pawa likajifananiza sura kama Nabii Suleiman. Nabii Suleiman kutoka chooni sema lete pete. Sema wewe hujanipa pete. Pesa Suleiman kashachukua pete. Wewe unaniambia pete gani? Sema kashachukua Nabii Suleiman kashachukua pete. Mwambia basi. Ikenda Akawa anasema Nabii Suleimani, mimi jamani ndio Suleimani, mimi ndio mtume wenu Nabii Suleimani. Watu wakasema hapana, wakaanza kumfukia mchanga, wakaanza kunini. Lile ni shaitani lipo, na lile shaitani likawa linaingia katika nyumba za Nabii Suleiman, lakini Mwenyezi Mungu alistiri, halikufanya mambo mengine. Likawa linaingia mle kama lenyewe ndo Nabii Suleimani na nini. Asif ibn Barkhia akagundua. Ndio uzuri kuishi na watu, kila mtu na kipawa chake. Asif ibn Barkhia akagundua, lakini Nabii Suleimani akaenda. Nabii Suleimani alibidi atoke kwenye mji ule aende katika ufukwe wa bahari, akawa anavua samaki apate chakula, na kila siku Mungu alijalia akawa anavua samaki hao wawili tu. Kenda kule, lile sheitani hali iko hivyo, basi sheitani lile Asif ibn Barkhia akagundua, ambia hebu njoo. Kaja, wewe Suleiman alayhi salam? Sema naam, mimi Suleiman. Sema hapana, wewe si Suleiman. Asif ibn Barkhia akaitisha mkutano. Lile shaitani likagundua nimegundulika, likaondoka likachukua ile pete. Mashaitani yana matatizo. Shaitani mutamarridi ana tabu. Ukisikia Mwenyezi Mungu amedhalilisha hayo kwa mtu si jambo dogo. Likaenda likachukua ile pete, likaenda likatupa baharini. Kama ni kukosa tukose wote, Suleimani akose na mimi nikose. Ndipo sasa wakati anavua Nabii Suleimani ndio akamvua samaki aliyemeza pete yake, mmoja wa kumla, mwingine wa kumuuza, sio kumuuza, mwingine wa kumla, mwingine wa kufanyia habari zingine. Baadhi wanasema alikuwa anauza, baadhi wanasema haya, lakini yule wa kumla alikuwa sasa ndio ana pete, ndio akachukua, alhamdulillah, pete yake ndio akaivaa, ndio akarudi. Lile sheitani ndio likakamatwa na wenzake, ndio likatiwa minyororo, likatupiwa huko baharini yule sheitani. Ndio Nabii Suleiman alayhi salamu akarudi katika hali yake ya kawaida muda wa siku 40 kwa idadi ya ile picha iliyowekwa wapi kule, wapi kule nyumbani. Sababu ikiwa ni nani? Sababu ni nani hiyo? Sababu ni nani? Mwanamke. Mtoto mfalme, mwanamke. Sababu mwanamke. Sasa hapo mnasemaje? Sisi kama nabii wa Mungu alipata mtihani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake siku nyingine walimfanyia namna walivyomfanyia mama zetu mpaka takriban mwezi, mpaka Mwenyezi Mungu akasema kuwaambia wale mama zetu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka anaweza akawabadilishia mtu, akambadilishia Mtume Muhammad wanawake wengine, au sivyo, wanyenyekevu, wenye ni hivi, wenye hivi, wenye hivi, namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kwa bi nani yule, kwa bi Aisha. Anafika kwa bi Aisha asali, anakuta asali kwa bibi nani yule, Bi Zainab. Kuta asali kwa Bi Zainab, anakula asali. Akija baada ya kufahamu mama Aisha kwamba amekula asali kule, kuja huku akasema, vipi, mbona unanuka? Jamani, asali huwa inanukaga? Mtume akasema, basi kuanzia sasa ile asali nitakuwa sili, nitaiharamisha mimi asali. Mwenyezi Mungu anamwambia, ayuha nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, unaharamisha vitu ambavyo Mungu amekuhalalishia wewe. Tabtaghi mardhata. Moja katika riwaya hiyo niliyoitaja mimi, wengine wanasema riwaya sio hiyo, riwaya ni nyingine. Sasa kama mtume anaonja kajoto kajiwe, mpaka Mungu anasema ya ayuha nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, mimi na wewe tunaotizamana hapa unasemaje? Naam. Mwisho, usitoe siri zako kumpa mke wako. Umeelewa eh? Wanawake hawana siri. Sisemi kama unawatukana, hapana, hawana siri, isipokuwa labda kama yule ambaye Mungu amemrahamu, basi tuseme alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Hawanaga hizo, hawana siri. Kishki nielewe ninavyosema baba, sio kila kitu kila kitu. Sasa bahati nzuri umempata yule Nashiza, asema kumbe benki una shilingi milioni bilioni 5 eh? Ashi anakufanyia utaratibu. Nifuate peke yangu nitakwambia huwa wanafanyaga utaratibu gani. Hiyo haifai kusema kwenye jumuiya. Tumeelewana eh?
Fanyia utaratibu. Mwisho unabaki hivi toi tu na nini. Akisema ukito fulani, kuna mtu anaambiwa na mke wake njoo hapa, basi jamaa anakimbia. Hapo kunapikwa huo unatafutwa ubongo wa punda, unafanyiwa mpango. Ule ubongo wa punda, punda huyu. Tafuta ubongo wa punda alafu unafanyiwa mpango, alafu unaongezewa kwenye mboga, kwenye nini, unakwenda mzee unakula. Sikiliza habari yake hapa. Utakuwa kila kitu unasema. Usije ukafanya hivyo ukaona kwamba si ndio ndio ubongo, mpaka uchanganye. Sasa sikwambii. Nikikwambia ya kina mama sema hii darasa zuri, ngoja tufuatilie. Tu tunafanya mpango. Subutu. Wasakharna, na tuliwadhalilisha, maanake wa minashayatini, sio? Na katika mashaitani mayaghusuna lahu, walikuwepo wapo wanaozama lahu kwa ajili ya manfaa ya nabii nani? Ya Nabii Suleiman. Wa minashayatini, na katika mashaitani mayaghusuna, wenye kuzama lahu, wanazama kwenda baharini, lahu kwa ajili ya manfaa ya nani? Ya Nabii Suleiman. Manfaa yapi hayo? Wanaenda wanatoa jawahir, lulu, wanatoa madini, wanatoa nini, wanamletea Nabii Suleiman alayhi salam. Wayamaluna amalan duna dhalik. Mashaitani wanafanya kazi hizo. Hata watu hao wa kawaida wanafanyaga mambo yao, wanapata shaitani anakuwa naye. Yeah. Anamwagiza. Kana shaitani anamwagiza. Wapo wanaojaliwa hivyo, wapo. Na kuna watu wanafuga, wapo Mwenyezi Mungu amewajalia wana kipao hicho, wanaofuga kabisa kama mbuzi, kama ng'ombe. Namna hiyo. Wafuga anakaa nayo kwa masharti wanayoyataka wao, lakini sio wewe. Kwa masharti wanayotaka wao. Taka bwana njoo bwana. Vipi? Hebu nenda Mtwara kaniletee kitu fulani. Basi kweli linaenda pu. Dakika mbili tatu linaleta, linakuletea pu. Lakini shida yake usikosane nalo au ukakosea masharti, linakufyonza damu lenyewe. Lakini yapo na inafanya kazi. Na kuna watu wanaishi nayo ya kike ya nini, wanaishi nayo. Unataka ujue wako wapi? Aya, nifuate, sema inshallah. Wayamaluna amalan duna dhalika, na wanafanya kazi zingine duna dhalika, kinyume na hilo la kuzama katika bahari. Wana kazi nyingine walikuwa hao mashaitani wanamfanyia nabii nani? Wanajenga majengo. Nabii Suleiman alayhi salamu akisema jengeni gorofa hapa sasa hivi, utayaona imekusanyana, yanaanza kujenga gorofa na nini na vitu vingine. Lakini wakati wakijenga, wakimaliza kazi kabla ya jua kuzama, yanabomoa. Sisi tumeelewana? Yanatakiwa yamalize kazi jua limefanya nini? Limezama. Lakini likimaliza kazi kabla jua halijazama, basi yanafanyaje? Yanabomoa. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa kunna lahum hafidhin, na sisi tulikuwa lahum, kwao hao mashaitani, hafidhin, ni wenye kuwahifadhi, min an yufsidu ma amilu. Mwenyezi Mungu alikuwa anawahifadhi wasije wakaharibu yale waliofanya nini, waliojenga au waliotengeneza. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza ukatengeneza ukatengeneza, Mwenyezi Mungu anaopeleka mpaka muda ambapo hawawezi kuja lakini wakifanya kazi, kwa mfano masaa kadhaa, kazi wakaanza saa fulani, ikifika saa 10 sijua bado yanafanyaje? Yanabomoa tena, yanaanza tena upya, yanafanya namna hiyo. Lakini Mungu asema wa kunna, tulikuwa lahum hafidhin, kwenye kuhifadhi, min ayufsidu ma amilu, wasije wakaharibu walichokifanya. Liannahum, kwa sababu wao, kanu idha faraghu, wakimaliza min amali qabla al-layl afsaduhu illa yushghalu bighairihi, wasiposhughulishwa na kazi nyingine. Ukitaka yasiharibu, yatume tena kazi nyingine. Ukiona yameshamaliza tayari, mwambie sasa kachimbeni mabwawa, kachimbeni maji kule. Basi yanakwenda yanaanza kuchimba. Ukiona yamekamilisha, unataka yamalize, jua waambie tena, sasa Nendeni mkalete mawe. Yanakuja yanaleta mawe namna hii. Suratul Jinni. Lakini usithubutu, ukithubutu utakuja kunitafuta, utalia. Suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni. Soma chumbani kwako mara 313 au mara 314. Kitakachotokea usije ukanitafuta eh? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mara ngapi? Mara 300 au mara 314 kwa idadi ya wale Ahlul Badri, sio 313 au 314. Si ajabu kama usoma kwa ikhlasi ukauko vizuri na kuko mahala safi ukamwona kiumbe kaja pale. Haya, nimekuja vipi, unaniambiaje? Na unatakiwa umtoe pale sasa, umruhusu aondoke. Usipomtoa atabaki hapo hapo. Unasemaje? Kuna mambo nikikufahamisha nikakueleza utashangaa wewe. Inatosha hivi nilivyosema. Kwa hiyo hawa ni viumbe hatari. Siku moja nilikuwa na mzee mmoja tumekaa, basi yule mzee akasema kuna mtu anakuja anachungulia, anakimbia. Anakwenda pepe pepe, anakimbia kwenye ukuta kama hivi, anachungulia, anakimbia. Nikamwambia mimi sijamuona. Akasema mimi nimemuona, subiri. Basi akafanya dua zake na nikatizama. Kweli kuja anamuona. Anarudi, anakwenda anakimbia, anarudi. Akanambia basi ukisikiaga jini ndio wale sasa. Ukiona jini ndio wale. Basi baadaye akakimbia akaondoka. Kaeni na watu wazima. Nani amebahatika kumuona hapa toka amezaliwa? Nani amebahatika kumuona jini toka amezaliwa? Basi hizo ni ishara tulionyeshwa, wale wazee walituonyesha. Yule mtu anakwenda kama anakimbia anarudi, huwezi kumdiriki vizuri. Basi siku moja mwaka 86 alikuwa mzee wangu mimi anaumwa, mzee Omari, babu ya maana mwenye jina langu ambaye ni babu yangu mzaa mama. Basi mzee alinichukua akanambia twende, tukaondoka mzee wangu babangu, tukaenda Igunga. Sasa tukamfanyia dua mzee yule, na ndio mwaka alioifia. Tukamfanyia dua yule mzee. Tulipofanyia dua, muda wa kurudi kutoka Igunga tunarudi Tandala ni takriban saa 7 kasoro za usiku. Na mzee amesema mimi hapa karibu, twende tu. Ni mimi ni mdogo. Basi tukaondoka. Tunafika sehemu moja inaitwa Haswaswi kule, tunaona kitu kimewaka kule kwa mbali kule. Nikamwambia baba, naona kuna mwanga kule. Akanambia nyamaza. Mzee anaendelea kusoma tu, baba anasoma dua zake, anasoma dua zake. Tunakwenda hivi liko mbele, tuna hivi liko nyuma, tunakwenda liko huku, mwanga uko huku, tukitoka mwanga huko, mpaka tunafika nyumbani ni watu hivyo, mpaka tunafika nyumbani tunaingia ndani, mwanga huko kama hapo, nyumba kama ya jirani hiyo. Akanaambia sasa, unasikiaga majini? Kaambia ndio. Akanaambia basi hilo ndo nini hilo? Hiyo ndo jini. Mwaka 86 nikiwa mdogo kabisa. Mwaka 86 kaka zetu walishatoka hawa, walishaenda masomoni, ndio kina kaka Mniru walikuwa hawapo, shatoka hawa, washakwenda masomoni kwa Sheikh Nuruddin Hussein na ndugu zangu kina Hamid. Kwa hiyo hiyo ndio habari, na hayo majamaa yapo. Hutaki baba? Hutaki? Hutaki? Haya. Nyumbani jitahidi sana soma dua. Nyumbani jitahidi kusoma nini? Ukiingia nyumbani sema bismillahir rahmanir rahim. Sawa eh? Ukianza kuendesha kama una chombo chako cha usafiri anza kusemaje? Bismillahir rahmani rahim. Tukimaliza darasa yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa Ayuba, na mwisho ni Nabii Ayubu. Au tuje tumwanze Ayubu kesho? Twende? Tuje tumwanze? Haya, basi tuje tumwanze Nabii Ayubu. Nabii Ayubu alifanikiwa, alipata mke mzuri anaitwa Rahma. Wengine wanasema akiitwa Laya, lakini akiitwa Rahma, mke mzuri, mke ambaye mashallah amepata maradhi, lakini mwanamke yule anamhangaikia, ambapo kesho Ni siku ya kutaja aina ya wanawake wazuri sasa. Si ndio kesho eh? Kesho ni siku ya wanawake wazuri wa kuwaoa. Alafu kesho ni siku ya ishara, tutawajuaje mwanamke huyu sifa yake ni hii kabla hujamuoa, ishara zake ni zipi? Kwa hiyo kesho tutajifunza mwanamke mzuri ni yupi, ishara zake namna. Tuondoke kesho na Nabii Ayubu eh? Inshallah tuyana radhi, japo ni aya moja hiyo tumesoma au mbili au tatu, lakini maelezo yalikuwa ni marefu sana. Kama ni mwalimu usema mtu amekumbwa na jini, basi usikimbilie kumtoa. Kwamba njoo hapa, njoo njoo, leti Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu. Wewe baba hey. Kwanza lile linakuona wewe, hulioni, lenyewe linakuona. Na kama ni mwanamke mzinifu zinifu au mwanamume mzinifu zinifu, tena ndio linakutamani kweli kweli. Hani wewe shekhe alafu mzinifu zinifu au ni mwalimu mzinifu zinifu, na linakujua huna kinga yoyote ya Qur'ani katika moyo, kwa sababu lenyewe linaogopa Qur'ani inayotoka wapi? Moyoni, sio Qur'ani inayotoka hapa. Ibn Taymiyyah yeye alikuwa akisoma, anaweza akasoma aya moja tu na likakimbia, laisa laha min duni llahi kashifa. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi alikuwa anaweza akasema tu laisa laha min duni llahi kashifa na likaondoka. Wewe asubuhi mkono wako umeshika, Mwenyezi Mungu anajua uliposhika. Mchana, jioni, usiku umekumbatia jiko mpaka asubuhi, Qur'ani unayo, alafu mtu amepata shida, alafu unakwenda pale unaanza kusema bismillahirrahmanirrahim, niliambiwa nisome An'ami sijui nini nini. We, faida ya mwisho, mtu akipata kichomi, inawezekana ni sheitani. Mtu akipata kichomi, msomee suratul Munjiyat, msomee hizi sura hizi, msomee suratu Sajida, Alif Lam Mim. Mtu akipata kichomi, msomee suratu Sajida, Alif Lam Mim Sajida, Ad-Dukhani, Al-Waqi'a, Al-Hashri, Al-Mulku, Ad-Dahri na Yasin. Alafu mwisho mswalie Mtume Muhammad. Ya kwanza sura gani? Suratu Sajida. Ya pili Suratu Dukhani. Ya tatu Suratul Waqi'a. Ya nne Suratul Hashri. Ya tano Suratul Mulki. Ya tano Suratul Mulki. Ya sita Suratul Dahri. Na ya saba Yasin. Shika pale kichwani pale. Anajililia kuna wakati kichomi, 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 kichomi. Basi wewe sikufundishi uganga na kufundisha ruqya ya kisheria eh? Basi wewe mshike pale. Basi dahari unajua inna nini ile? Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkur. Basi msomee. Alafu mwisho ukimaliza mswalie Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Hata kama ni mara tano, ni mara ngapi utakavyokusudia mwenyewe, kama ni mara saba, mara 10, basi kesi itakuwa imeshaisha. Kwa uwezo wa nani lakini? Kichomi, mtu ana kichomi basi fanyie. Andika hiyo, hata kama wewe huwezi kusoma vizuri, unaweza kumuita mtu, bwana huyu ana kichomi, hebu msomee hizi sura hizi. Alafu utakuja kunipigia simu ikitokea, utakuja kunipigia simu. Ndivyo sivyo ninavyokufahamisha. Jamani, tumeelewana? Unaona darasa leo ilivyo? Na siku zimeisha, alafu mambo yanakuwa mazuri na siku zimeisha. Allah atupe afya, atupe nguvu, tuwe na hima ya kuhudhuria, na Mwenyezi Mungu atujalie familia zetu ziwe katika hali nzuri.